Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani linasema hivi: usitafute furaha katika maisha yako. Usitafute furaha katika maisha yako. Ni somo zuri sana. Watu wengi wanakosea kwa kutafuta furaha kwenye maisha yao, na wanajikuta mahali pagumu sana kwa sababu ya kukosa ufahamu ya kwamba furaha huwa haitafutwi. Karibu sana Nuru ya Maisha, ni mimi Mwalimu Peter. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kutufunulia siri hii. Nikukaribishe sana Nuru ya Maisha. Somo letu, usitafute furaha katika maisha yako. Watu wengi wamekuwa wakitafuta furaha katika maisha yao, na wapo ambao walifikiri kupata mke au kupata mume watapata furaha katika maisha yao, wataondoa upweke uliokuwepo katika maisha yao. Lakini baada ya kufanikiwa kuoa au kuolewa, wakagundua yale matarajio waliotarajia ya kupata furaha haikupatikana. Lakini wako ambao walitafuta mali, fedha, wakizani kwamba wakipata fedha na mali kwenye maisha yao yatakuwa na furaha. Lakini jambo la kusikitisha, baadhi ya watu hao wengine waliishia gerezani, kwa ile furaha haikupatikana. Na wako ambao wameishia na madeni makubwa, kwa hiyo furaha haikupatikana. Na hata hao wachache ambao walifanikiwa kupata fedha na hizo mali, ile furaha hawakuipata. Kwa hiyo furaha ya kweli haipatikani kwenye mali, haipatikani kwenye kupata mke au kupata mume, haipatikani huko. Wapo ambao walifikiri kwa kupata watoto watakuwa na furaha katika maisha yao ya ndoa, lakini hata baada ya kupata watoto, hao watoto baadhi yao wamekuwa wakileta vilio katika hizo ndoa. Kwa hiyo furaha haikupatikana. Lakini wako ambao walidhani kwa kulewa au kufanya uzinzi au uasherati watapata furaha kwenye maisha yao, lakini wamejikuta wameingia mahali pagumu pa huzuni kubwa kwenye maisha yao. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako usitafute furaha, maana furaha haipatikani katika vitu. Kuna mahali furaha huwa inapatikana. Ukisoma kile kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 4 na mstari wa 4, Biblia inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Kuna siri kubwa hapa ambayo Mungu anataka kutufundisha kwa habari ya kupata furaha ya kweli kwenye maisha yako. Furaha yako ya kweli haiwezi kutokana na matukio unayoshiriki, iwe kuoa au kuolewa. Ukiona unapata furaha basi ni ya muda, lakini sio furaha ya kweli. Burudani, michezo haiwezi kukupa furaha ya kweli.
itakupa furaha ya muda kwenye maisha yako. Kuwa na mali, fedha haiwezi kukupa furaha ya kweli. Utapata furaha ya muda, haiwezi. Furaha yako ya kweli haiwezi tokana na maneno mazuri uliyasikia au vitu vizuri ulivyoviona. Hiyo ni furaha ya muda, lakini sio furaha ya kweli kwenye maisha yako. Sasa furaha ya kweli naipataje? Furaha ya kweli inatokana na kweli. Kweli ndio inayokupa furaha ya kweli. Kweli inakupa kuona kesho. Yaani unaiona kesho, ukishaiona kesho ukiwa leo inakupa furaha. Ukipita kwenye mambo magumu yanakuwa hayakusumbui kwa sababu umeiona kesho. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoweza kukuondolea furaha, kwa sababu furaha yako inatokana na kweli. Kweli inakupa kuona yale mambo mazuri ambayo Mungu ameplani kwenye maisha yako, unayaona mapema. Kwa hiyo ukiwa leo haikusumbui. Ni kama vile mama mjamzito anapita kwenye mambo magumu wakati mtoto akiwa tumboni kwa miezi 9, lakini yale mambo magumu anayavumilia kwa sababu ameshaona mbele kwamba kuna mtoto anakuja. Kwa hiyo kwenye maisha yako siku zote tafuta kweli. Ukiipata kweli, umeipata nini? Furaha ya kweli kwenye maisha yako. Lakini kweli inakupa kitu kingine, inakupa faida za masumbufu, inakupa faida ya dharau, maneno mabaya unayotupiwa. Unapoiona kweli inakupa faida ya hizo dharau ambazo watu wanakudharau, inakupa faida, faida, faida. Kudharauliwa sio kitu kibaya kama umetafuta kweli, kwa sababu kweli itakupa kuona, ile kweli itakubadilisha. Utaanza kuwa na furaha kwa sababu umeyaona yale unayotarajia. Wakati nikiwa mdogo, nilikuwa nalazimishwa kwenda shule. Nilikuwa sipendi na nilikuwa nakasirika. Nilikuwa naona wananitesa. Kwa nini nilikuwa naona wananitesa? Ni kwa sababu nilikuwa sijui kweli kwa nini wananihimiza niende shule. Sikujua faida kwa kipindi kile, lakini leo ninafurahia vile viboko nilivyokuwa napigwa. Sasa kwenye maisha yetu tunapoifahamu ile kweli, inatusaidia tunakuwa na furaha siku zote kwenye maisha yetu. Hata watu wakikusema vibaya, utakuwa una furaha tu. Ndio maana Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Huwezi kufurahi kama kweli haijafunuliwa kwenye maisha yako. Kwa siku zote tafuta kweli. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 8 Mstari wa 31 na 32. Maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Katika maisha siku zote usitafute furaha, tafuta kweli ya Mungu kwenye maisha yako. Ukipata hiyo kweli, kweli ndio inayokuweka huru. Na unapokuwa huru ndipo unapopata furaha ya kweli kwenye maisha yako. Na furaha ya kweli inaanza ndani, alafu ndio tunaiona nje. Watu wengi wanakosea, wanatafuta furaha kwenye vitu, kwenye matukio. Hizo ni furaha za muda, hizo hazikupeleki mbali kwenye maisha yako. Waebrania 4:9 nasema hivi, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sabato ni pumziko, Sabato ni furaha. Kwa hiyo hakuna raha nyingine nje ya kweli ya Mungu. Unataka furaha kwenye maisha yako? Tafuta kweli. Ukiona ndani yako umekosa furaha, tambua ulichokosa sio furaha, bali umekosa kweli ya Mungu. Na unapokosa kweli ya Mungu, ndipo unaingia katika utumwa au kifungo. Kwa kadri unapotumia muda mwingi kuishi katika hali ya kukosa furaha, tambua unaongeza au unaimarisha hicho kifungo na uharibifu unaongezeka katika maisha yako. Maanake furaha inakuwa mbali mno. Kwa hiyo siku zote ukishaona hali ya namna hiyo ya kukosa furaha inachukua muda mrefu, fanya haraka, tafuta kweli ya Mungu ili urejeshe furaha iliyopotea ndani yako. Kweli ndio inayokupa furaha, sio kitu kingine. Sasa tunaenda kuangalia maeneo matatu ambayo ya kuwa makini, vinginevyo yanaweza kupoteza ile hali yako ya kuwa na furaha. Eneo la kwanza ni pale unaposikia au kuona tukio baya kwenye maisha yako. La pili ni pale unapokumbuka mambo magumu uliyotendewa katika maisha yako au kukumbushwa mambo magumu katika maisha yako. Eneo la tatu ni pale kile ulichokitarajia kinapochelewa au kisitokee kwa wakati uliotarajia, unaweza ukapoteza furaha. Sasa mambo ya kukumbuka katika maisha yako. Huwezi kuzuia macho na masikio yako kusikia habari mbaya. Huwezi kuzuia mawazo au kumbukumbu mbaya katika maisha yako. Huwezi kuzuia yale unayotarajia kuchelewa au kutokutimia. Unatakiwa ukumbuke kitu hivyo. Kitu cha kufanya ambacho kitakusaidia kuwa na furaha kila wakati kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, linda moyo wako, usiingize vitu vibaya unavyovisikia, au vile unavyoviona au vile ambavyo unakumbuka au watu wanakukumbusha, kwa kutafakari neno ambalo linakuwa kinga ya hivyo vitu ulivyoviona au kuvisikia au vinavyokuja kama kumbukumbu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatafakari hilo neno. Kwa hiyo unapangua kwa neno. Kama watu wanakusema vibaya, basi unapangua kwa neno. Kupe mfano, kile kitabu cha Hesabu 23:23 nasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyotenda Mungu. Kwa hiyo haya maneno yanakuwa kinga ya maneno yote mabaya, mawazo yote mabaya, maana mawazo mabaya ni uchawi. Kwa hiyo unayapinga kwa neno. Hesabu 54 mstari wa 17 anasema hivi: kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao. Kwa hiyo kila neno baya unapokiri kwamba hakuna silaha itakayofanyika, maanake unalinda moyo wako. Kwa hiyo hivyo vitu vyote havitapata nafasi ya kuondoa furaha kwenye maisha yako. Jambo la pili la kufanya ili kuhakikisha unakuwa na furaha siku zote za maisha yako, weka mpango wa maisha yako, na kila hatua unayovuka mshukuru Mungu na kujipongeza wewe mwenyewe. Ni siri kubwa sana, itakusaidia kuwa na furaha. Ukishakuwa na mpango kwenye maisha yako, maanake unakuwa na majukumu ya kufanya. Kwa hiyo siku zote furaha yako itakuwa kuona unavuka katika hatua ambazo umejipangia. Kwa hiyo siku zote haitakusumbua watu wanasema nini. Hautajilinganisha na watu, kwa sababu unao mpango wa maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 16:3 nasema hivi: mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kwa hiyo mpango wa maisha yako unapomkabidhi Mungu, yale mawazo, mpango ni mawazo, yatathibitika. Kwa hiyo Mungu atakusaidia, atakurekebisha na utafanikiwa. Kwa hiyo siku zote katika ile mipango uliyokuwa nayo, kwa hiyo hatua kwa hatua Mungu anapokufanikisha, unamshukuru Mungu, unajipongeza. Kwa hiyo siku zote utakuwa na furaha kwenye maisha yako, kwa sababu una kitu unakitarajia ambacho tayari umeshakikabidhi kwa Mungu. Jambo la tatu, tambua hakuna jambo liwezalo kuondoa furaha katika maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe. Hivyo usiogope, wewe mwenyewe. Mahali pengine Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo unapokosa maarifa, ni rahisi sana kukosa furaha kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema usiogope, usifadhaike. Kile kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 5 nasema hivi: hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Kwa hiyo kwenye maisha yako kumbuka, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hawezi kukuacha. Ukishatambua tu kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, Huwezi kukosa furaha kwa namna yoyote. Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu ikawe juu yako. Amen.